Kwa mujibu wa daktari wa kikosi cha Yanga na mzungumzia Bwana Sheikh Mngazija, anasema kwamba Lamine tumemfanyia vipimo siku ya Jumatatu na majibu yameonyesha kuwa hakuwa na hatari yoyote kubwa kwenye goti lake na ulikuwa ni mgongano wa kawaida kati yake na Shomari Kapombe. Sasa taarifa hii ama kile ambacho amekizungumza Bwana Sheikh Mngazija ni taarifa njema kwenda kwa mashabiki wa Yanga, na kwa mujibu wa Sheikh Mngazija anasema kwamba huenda Lamine Moro akarejea uwanjani, tutaanza kumshuhudia katika michezo itakayofuatia ikiwemo mchezo wa Azam au katika mchezo wa Namungo, kama hali itakuwa imekaa vizuri zaidi. Na mengi ambayo nitakufahamisha, niko hapa kwa ajili hiyo, ama niko kwa ajili ya kuweza kukufahamisha taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, au kama wewe ni mgeni na umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa mara ya kwanza kabisa, lakini ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamishana mengi zaidi. Voice Kitaa TV unaweza kutufuata kwenye Twitter na Instagram pia huko, ukaendelea kuweza kupatiwa baadhi ya taarifa taratibu taratibu, tukiwa tunafanya mpango wa kuweza kuona jinsi gani ambavyo baadhi ya taarifa nyingine utaendelea kuweza kuzipata kupitia kwenye mitandao hiyo, ama kupitia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Lakini unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwenye Instagram peke yake pamoja na Twitter, andika REALBOY EVA Eva ya Kiswahili, mpango mzima ni hapo, na tutaendelea kuweza kufahamiana kwa zaidi. Sasa beki ambaye ni tegemeo ndani ya kikosi cha Yanga, lakini ndiye nahodha wa kikosi hicho cha Jangwani, amzungumzia Mghana Lamine Moro ambaye amepata majeraha au alipata majeruhi kwenye mchezo wa watani wa jadi na hakuweza kumaliza pambano hilo baada ya kuweza kugongana na beki wa Simba, namzungumzia Shomari Kapombe. Na taarifa nilizonazo ni kwamba beki huyo hajapata majeraha makubwa baada ya siku ya Jumatatu kuweza kufanyiwa vipimo vya kipimo cha X-ray kilichoonyesha kwamba hana maumivu yatakayomsababishia kuweza kuikosa michezo miwili inayofuata ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa hiyo kwa tafasiri ni kwamba atakuwepo katika michezo hiyo kama ambavyo ripoti inasema. Na beki huyo alitolewa nje katika kipindi cha pili cha mchezo wa Kariakoo Derby tarehe ya 7 ya mwezi huu wa 11, timu hizo zilivyoweza kuweza kukutana kulazimishana sare ya bao 1-1. Katika mchezo huo Lamine alitolewa kwa kubebwa na Machela baada ya kuweza kugongana na beki wa upande wa kulia wa Simba Shomari Kapombe, ambaye yeye aliendelea na mchezo hadi dakika 90 zilipokuwa zimeweza kumalizika. Sheikh Mngazija ambaye ni meneja wa timu hiyo, achana na Mngazija, meneja wa timu Hafidhi Saleh anasema kuwa habari njema kwa mashabiki wa Yanga ni kuwa beki huyo kipenzi cha wanayanga hakupata majeraha makubwa baada ya jopo la madaktari ambalo linaongozwa na Sheikh Mngazija kuweza kumfanyia vipimo vya X-ray na kuweza kufahamu hilo ama kuweza kugundua kwamba hakupata majeraha makubwa. Hafidhi Salehe anasema kwamba baada ya kuonekana majeraha hayakuwa ya kipimo kikubwa, beki huyo asubuhi ya siku ya Ijumaa alianza mazoezi mepesi binafsi na huku akiendelea na matibabu katika kujiandaa na michezo ijayo dhidi ya Namungo, lakini pia mchezo dhidi ya Azam Football Club. Na nukuu hapa kwa mujibu wa Hafidhi Saleh ambaye ni meneja wa kikosi cha Yanga, anasema Lamine tulimfanyia vipimo juzi Jumatatu na majibu yameonyesha kuwa hakuwa na hatari yoyote kubwa kwenye goti lake. Ulikuwa ni mgongano wa kawaida kati yake na Kapombe. Ingawa mgongano huo umemsababishia maumivu makali, Hapo kabla, lakini baada ya vipimo vya x-ray tumempatia dawa na sasa yuko tayari kuanza mazoezi mepesi au kuanza mazoezi taratibu. Hivyo upo uwezekano mkubwa wa kuwepo sehemu ya kikosi kitakachocheza michezo yetu miwili ya ligi dhidi ya Namungo na kabla ya kucheza na Azam. Ndivyo ambavyo amenukuliwa bwana Sheikh bwana Hafizi Saleh. Nachanganya hapa kwenye Sheikh Mngazija pamoja na Hafizi Saleh. Sheikh Mngazija ni daktari wa timu ya Yanga, lakini Hafidhi Saleh yeye ni meneja wa timu. Kwa hiyo meneja amepata taarifa kutoka kwa jopo la madaktari ambalo linaongozwa na Sheikh Mngazija, daktari wa timu. Kwa hiyo na yeye ameweza kuweza kupenyeza na mimi nimekuletea kupitia kwenye taarifa hii. Lakini wakati Lamine Moro taarifa zake zikiripotiwa, kuna taarifa kuhusiana na namzungumzia Balama Mapinduzi pia kuweza kurejea ama kuanza mazoezi mepesi, na huenda tutarajia kuweza kumuona katika michezo ya hivi karibuni mara baada ya ligi kuu kuweza kurejea ama mara baada ya ligi kuendelea na yeye kufanya mazoezi, na kama kocha atakuwa ameridhika na kile ambacho atakuwa anakifanya mazoezini, basi huenda pia tukamshuhudia Balama Mapinduzi ambaye ni wazi mashabiki wapenzi wa Yanga wamemisi kwa sababu ya muda mrefu hajaonekana katika kikosi hicho ama hajaonekana ndani ya uzi wa Yanga baada ya yeye kuweza kupata majeraha mwishoni mwa msimu uliomalizika, na zungumzia msimu wa 19-20. Kwa hiyo taarifa hizo pia kuhusiana na Balama Mapinduzi. Wengine wako fiti ama wako vizuri kabisa na wanaendelea na mazoezi, na leo Yanga atakuwa akicheza mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo mambo ni mazuri na hakuna tatizo lolote. Nitoe big up kwenda kwa Robert Mola, anasema jamani, hamuelewi kuwa nimesaini Yanga miaka miwili au? Anazungumza kuhusiana na Mukoko Tonombe ambaye amesema kwamba taarifa za yeye kuweza kujiunga na Simba si taarifa za kweli, watu wazipuuzie. Lakini pia nitoe big up sana kwa Ernest Mbonye, ndivyo ambavyo anafahamika. Lakini pia nitoe big up sana kwa Nauthari na Lapa, anasema Simba wamelewa kuondoka kwa Chama na bado, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia nitoe big up nyingine kwenda kwa Petro Mwalongo, anasema kwamba hongera Mukoko na Cedric Kaze baada ya kuweza kuitoa tuzo ya kocha bora wa mwezi, lakini pia mchezaji bora wa mwezi wa 10. Big up sana kwako Elizabeth Charles kwa kuendelea pia kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, Papli Gwanda aka Patrick Dominic na wengine wengi zaidi. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.